Asifiwe. Haleluya. Mwingine anasimama anasema, nilikuwa nafikiria nikiambiwa kiongozi CD wa Kilifi basi ni mtu mnono, mwenye tumbo, ako na gari. Kumbe hata unakuja na motorbike. Nikamwambia ndivyo nilivyo. Hata kanisani utanipata kwa madhabahu, niko nyuma. Akasema, pastor, wewe unashangaza watu sana. Na watu wakikuangalia hivi unaonekana kadogo tu hivyo na umetikisa. Nikamwambia wacha. Bado sijatikisa. Nilikuwa nangojea certificate. Na so long nimepewa certificate, nitaumana. Nitaumana tu. I believe it, hata nikabaki peke yangu. I'll work for the Lord. Hata waniache wote. Maana niliyeitwa ni mimi, sio wewe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nataka niimbe huu wimbo umeimbwa hapa vifungu viwili tu. Waimbaji mkiwa hapa mtanisaidia. Maana nikianza kuhubiri sitaimba huu wimbo na nasikia niimbe tu. Mke wangu ameimba huu wimbo vizuri sana. Natamani niimbe vile ameimba. Lakini nataka niimbe kifungu cha pili na kifungu cha tatu peke yake. Kifungu cha nne sitaimba. Nataka usikize haya maneno ya hivi vifungu viwili vizuri kabla niende kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kifungu cha pili kinasema, ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Rudia. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Kifungu cha tatu. Dhambi zangu zote wala si nusu. Dhambi zako zote na wala si nusu.
Zimewekwa
Zote na wala si nusu. Kumbe hata si kidogo, zote. My God.
Wala si chungu
Laana yake
ni salama
salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni
mwangu.
Inua tu mkono wako wa kulia, tunaenda kuomba. Oh yes. Salama rohoni mwangu.
Naomba kama yule na pale kwenye madhabahu peke yake itakuwa vizuri.
Ingawa shetani amenitesa, lakini wewe umenitetea.
Asitoke.
Yes. Nimepigwa vita sana, lakini umebaki kuwa Mungu. Nimedharauliwa na kutukanwa, but umebaki kuwa Mungu. Watu waliponitenga, my God, ulibaki kuwa Mungu. Watu waliponisimanga, ulibaki kuwa Mungu. Ndugu zangu waliponitenga, ulibaki kuwa Mungu. Jesus. Kanisa liliponiacha, ulibaki kuwa Mungu. Lord my God. Asante Yesu. Niseme nini basi? Wacha nikushukuru. Niseme nini Yesu? Wacha nikushukuru tu. Yes. Magonjwa yalipopiga hodi maishani mwangu, ulibaki kuwa Mungu tu. Kifo kiliponiandama, ulibaki kuwa Mungu. God. Yes. Walipanga njama wataniua namna gani, ukanitetea. God, umebaki kuwa Mungu tu. Jesus.
Nilipokosa pesa hukuniacha, ulibaki kuwa nami. Oh my God. Thank you Jesus. Hata wewe utalindwa, wewe pia utatetewa nilivyotetewa. My God. Yes. Bwana, umenitoa shimoni, wacha nikuimbie. Umenitoa mautini Bwana, wacha nikutukuze. Wewe peke yako unastahili. Bwana, kuna watu wamelia miaka mingi, matamanio ya mioyo yao hayajathibitika. Vile mimi ulinitetea, tetea hao watu Bwana. Bwana, vile ulinipigania, nimeuona mkono wako. Wacha wakauone mkono wako Jehova, maana wewe ni Mungu. Thank you Jesus. Niseme nini Bwana, ila nikukutumainia wewe peke yako. Umekinga watu wengi na ajali, vifo vilikuwa vimewaandama, lakini ukabaki kuwa Mungu tu. I worship you Lord. Thank you Jesus. Watoto wangu walipokosa riziki, Mungu ulisimama na wao. Waliponikosa, walikuwa hawakuwa na upweke, Yesu ulikuwa pamoja nao. My God. Thank you Jesus. I worship you once again. Wewe uketie mkono wa kuume wa Mungu Baba, ukisema yote yamekwisha, maadui zangu hawataniweza tena, maana umeandaa meza mbele yao, mbele ya watesi wangu umesimama kuwa Mungu. Oh my God, I worship you Lord. Thank you Jesus. Asante kwa sababu ya uwepo wa Roho wako Mtakatifu. Nipe kusimama Bwana siku utakazonipa kuishi. Nipe kusimama Yesu, nikaitende kazi yako. Nipe kusimama nikamilishe kile uliniitia. Simama tu na miguu yako miwili, kila mmoja. Simama tu. Sitahubiri muda mrefu, naenda kuondoka mbele yetu, na kama haitaruhusika nitafanya kulingana na Roho wa Mungu atakavyosema. Lakini wakati umefika, maadui zako washuhudie kuinuliwa kwako. Mimi nimeshuhudia watu wasomi wakiinama mbele yangu. Nimeshuhudia watu wanaojiita na majina makubwa, wengine wanaitwa doctors, wengine wanaitwa wako na mabachela, wameinama. Nikiona wakiinama, umebaki kuwa Mungu. My God. Thank you Lord. Niseme nini basi? Wacha nikushukuru. Yes. Yes. Hata wewe utafika mahali pasawa. Ingawaje ni wakati tu unapita, lakini kuna mahali Roho wa Mungu ananishuhudia unaenda kufikia. Aibu yako unayoiona leo, ndio mwimbaji akasema, Bwana umeona unyonge wangu, umeona kukataliwa kwangu. Jesus. Yes. Nimekwambia usimame kwa sababu kuna watu katikati yetu wameshikwa mikono toka ibada ilipoanza. Hawajui ni nini kinaendelea, lakini mikono yao imeshikwa. Yes. Aha. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Yes. Yes. Aha. Yes. Yes. Baba wa mbinguni, katika jina la mwanao Yesu Kristo, kila mkono ulioinuliwa na ukabidhi mwako mikononi. Mungu wa neema, unainua mtu toka mavumbini mpaka mahali pa kuinuliwa sana.
Wewe Mungu unabaki kuwa Mungu maishani mwangu tu. Mfalme wa amani, kiwango ulichonipeleka Bwana, nastahili utukufu. Wengi waliniuliza wakati aibu ilinizunguka, ni nini umefanya? Lakini kumbe ulikuwa na mpango wa kuniinua. Mairidima, unastahili. Kuna mtu Bwana amepitia njia niliyopitia, moyo wake umevunjika, mwinue kiwango kingine cha utukufu. Asante Yesu kwa yale unaenda kuyatenda. Pokea sifa Bwana, pokea adhama na heshima. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Geukia mtu mwambie wewe ndio umechelewesha ibada. Maana saa hii nikianza kuhubiri hapo utasema unasikia njaa, nataka kwenda nyumbani. Already ni saa 7. Amen. Na kile kitu Roho wa Mungu amenihimiza kunena ndio nitakachonena. Vile kitachukua wakati sijui, lakini wacha ninene hicho. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kufundisha juu ya watu wawili. Mmoja anaitwa Yesu wa Nazareti na mmoja anaitwa Yusufu mwana wa Yakobo. Hawa watu wawili. Kwa nini nakwambia nataka kukufundisha kuhusu Yesu na Yusufu mwana wa Yakobo? Yale Yusufu aliyopitia ilikuwa ni kivuli cha yale Yesu anakuja kupitia. Leo nafundisha vitu tofauti sana. Sijui kama utaelewa, lakini hivyo ndivyo itakavyofanyika. Wakati ulipofika Yesu akatabiriwa kuzaliwa, upinzani ulianzia hapo. Biblia inasema mamajusi walienda kwa sababu wamesikia Kristo amezaliwa. But on the way Herode akatokezea pale, akawauliza amezaliwa wapi? Wakasema huko Yerusalemu. Akawaambia endeni mkamuone, na mkimuona mrudi mje mniambie. Wakati walipokuwa wakienda, mambo fulani yalifanyika. Biblia inasema nyota ilipotea, lakini baadaye ikaonekana. Na wakati walipoiona they proceeded. Lakini cha ajabu, baada ya mtoto kuzaliwa alikaa siku 8 akatahiriwa. Na baada ya kutahiriwa akaonekana kuwa kijana anaishi mikononi mwa mamake na babake, yani Mariamu na Yusufu. Hapa napo kuna kijana mmoja katikati ya ukoo ya watu 12. Nataka hii ingie kwa akili yako. Yesu alikuwa na wanafunzi 12, naye Yusufu alizaliwa kwa jamii ya watu 12. Na wakati Yusufu alipoanza, Biblia inasema in 3 years time, miaka 3 alipoanza kukua, babaye akamwonea ya kwamba huyu ako na maono. Maandiko yanasema he made a cloth, akatengeneza nguo special, akamwambia vaa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu alipofikisha miaka yake ya kutenda kazi, Biblia inasema alienda kwa Yohana Mbatizaji akamwambia Yohana, sasa wakati umefika, lazima unibatize. Yohana akasema, sio mimi nikubatize, ni wewe unibatize. Yaani alikuwa anamwambia this is the time, univishe nguo ili niweze kutoka kwa ulimwengu. Na Biblia inasema the minute alipobatizwa, wakati ametoka juu ya maji, ametoka juu ya hiyo ufuo wa bahari, Biblia inasema mbingu ikafunguka, sauti kutoka mbinguni ikashuka, Huyo ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, dunia nzima msikizeni yeye. Kwende upande ule wa pili, wakati Yusufu alipozaliwa na wakati alipochukuliwa vazi akavishwa na babaye, ndugu zake 11 wakaanza kumuita bwana wa ndoto. Kwa nini? Amependwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ukianza kuinuliwa, get ready, maana watu wa kabila yako, watu wa jamii yako, watu uliozaliwa nao wataanza kukukataa. Kubalia hiyo, ikubali hiyo, ikubali hiyo. Yesu alipoanza kufanya kazi, wa kwanza kumletea shida alikuwa mamake. Wameenda katika harusi Kana ya Galilaya, na anajua Yesu bado hajatukuzwa. Anasema hawa hawana divai, divai imeisha. Yesu akamuuliza, mama, una nini nami? Wakati wangu bado. Akawaambia atakalowaambia fanyeni. Yeye akaenda zake. Oh my God. Yusufu naye wakati alipokuwa ametumwa na babake, akaambiwa enda ukawaangalie ndugu zako, alisikia kwa masikio yake wanapanga ya kwamba na tumuue huyu jamaa wa ndoto, maana yeye anapendwa sana na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu hakujibu neno. Biblia inasema he kept quiet. Hiyo ndio maana unaona Yesu wakati aliulizwa, wewe ni mfalme wa Wayahudi, Yesu alisema ninyi ndio mmesema. Si kwamba mimi nimesema, hapana, ninyi ndio mmesema. Kumaanisha yeye hakuweza kujiamulia, hakuweza kutoa kauli zake, alingojea mwanadamu apeane kauli zake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulifika, Yesu akaanza kufanya kazi, akaanza kuchagua mitume, akawaleta wote 12, lakini mmoja wao ni alimsaliti, na huyo aliyemsaliti, nataka niongee kitu very ambayo hutaielewa kwa rahisi. Katika hao watu 12 wote 12, alekana ni mbali ya Yesu, wale ni Yuda Iskarioti ndiye alikuwa mbali yake. Kala wale ni Mgiriama Yesu, Yuda wale ni alekana ni Mgiriama kaizo watu 12. Hao wengine wote walikuwa kabila nyingine, na akawaambia yule nipendaye atanisaliti, yule niliyetoka naye mahali pamoja, ajuaye ushuhuda wangu, huyo atanisaliti. Petro akauliza, Bwana ni nani? Yuda naye anauliza, anamuuliza Petro, Petro muulize Bwana, huyo anayemtaja ni nani? Akaambiwa yule atakayetia mkono pamoja nami katika kikombe ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yusufu naye ndugu zake wanaulizana, walizaliwa naye tumbo moja, mkubwa wake akatoa kauli akasema na tumuuze. Mwingine anasema na tumuue, alafu tuchukue nguo yake tuipake damu tumpelekee mzee, tumwambie ameliwa na mnyama mkali. Mkubwa wake tumbo moja, aliyezaliwa naye tumbo moja. Akatokea watatu akasema tusimuue, tusimwage damu isiyo na hatia, na humuhale tumungize mlio winani. Yusufu mwenyewe anasikiza, tumpotose mlio winani afe na njaa. Yusufu anasikiza. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia naongea juu ya watu wawili ambao karakta zao zimefanana, Yesu na Yusufu. Kile Yusufu alikuwa anapitishiwa kilikuwa ni kivulivuli ama ni unabii wa kile Yesu anakuja kufanya huko mbele ikitokea. Wakati ilifikia, ndugu zake wakaamua na tumuuze kwa Wamisri. Yusufu akasema ni sawa, kama shimoni mmeona sifai, hata mmeonelea afadhali mniuze, ni sawa sawa, ninakubaliana nanyi, wacha niende katika hiyo hali ambayo ninyi mnasema. Wakachukua pesa wakaweka kwa mifuko, sawa sawa na Yuda naye.
Chukua pesa wakaweka kwa mifuko. Yusufu ndiye huyo akanunuliwa kwenda kuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sijui unaelewaje? Upande huu wa Yesu, wakati Yusufu anaenda kwa Potifa, ndio ameuzwa kwa Potifa awe mtumwa. Yesu saa hiyo amebeba msalaba wako, anaenda Kalvari. Amebeba dhambi zako, amebeba dhambi zangu. Anasema liwe liwalo, hata kama ni kufa, wacha nife ili nikamwokoe mwanadamu. Huku anapigwa mateke, huku anatemewa mate, huku anatukanwa. Akasema liwe liwalo, lakini I must, lazima nimkomboe mwanadamu. Naye huku akipitia shida, akasema nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. In that process, Yusufu akiuzwa, amefika kwa Potifa, akaonekana mzuri sana kwa Potifa, akapata kibali sana. Mungu akaingia ndani ya Potifa, akamwambia Potifa, Yusufu is the best man. So akawa